Wapenzi watazamaji wa Nuru Online TV, karibuni katika maandalizi ya makaribisho na mapokezi ya maaskofu wawili ambao leo tarehe 23 mwezi wa 4 tunawapokea, na mapokezi yao yataanzia katika shule ya Mtakatifu Newman Kihinga, na maaskofu hao ni Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa pamoja na askofu mkuu mstaafu Paul Ruzoka wa Jimbo Katoliki la Tabora. Na hapa ni maeneo ambayo mapokezi yao yatafanyika, na baada ya hapo basi tutaelekea kanisa kuu. Kanisa ni huko ambako ndiko matukio mengine yatafanyika kwa siku ya leo. Basi nipende kuwaalika wapenzi watazamaji wangu wa Nuru Online TV, karibuni muendelee kutazama na kufuatilia matukio yote kupitia chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ya Nuru Online TV. Na hili ni jengo la utawala ambalo linapatikana jimboni Kigoma, na hapa ndipo watakapofika wataingia mahali hapa kuelekea kwenye nyumba ya askofu, ambapo askofu wao mwenyeji Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola atawapokea na atakuwa nao kwa siku hizi mbili, yani leo hadi kesho, ambapo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2024 siku ya Jumatano ambayo ni kesho, tutakuwa na adhimisho la sadaka ya misa takatifu, misa ya shukurani kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa mababa hawa ambao kwa namna pekee walifanya kazi katika jimbo Katoliki la Kigoma, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja alifanya vitu ambavyo hadi leo tunaendelea kuviona. Kwa mfano, Askofu mkuu mstaafu Paul Ruzoka alifanya vitu vikubwa katika jimbo letu, hata majina ambayo leo tunaendelea kuyatumia, mfano Nzimano, Sanganigwa, Twimenye, Buabugari, yalikuwa ni maono yake ambayo yeye alianzisha katika jimbo letu la Kigoma. Lakini pia hata katika mfumo wa wito na mambo mengine, baba huyu alionekana kuwa anajitoa sana na anafanya kazi vizuri. Lakini Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa pia tuliishi naye katika jimbo letu la Kigoma, alifanya vitu vingi na vikubwa. Alikuwa mtu anayependa kazi, mtu anayejali watu, mtu anayethamini watu, alifanya kazi vizuri. Kwa kweli yalikuwa mambo mazuri na alifanya kazi vizuri. Na hili ndilo kanisa ambalo tutaadhimisha sadaka ya misa takatifu, na hapa ni lango la kuingilia kanisani, na nyumba ya mapadri inaonekana, groto la Bikira Maria liko pale. Hapa ndipo parokiani Kigoma ambapo kuna kanisa kuu, kanisa la kiaskofu. Niwaalike watu wote basi tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mapadi wetu hawa wawili. Tumsifu Yesu Kristo.
Dereva ambao watakaoshiriki msafara huo kutoka shule ya sekondari Mtakatifu Newman kuelekea jimboni Kigoma. Tunaomba wajiorodheshe, wahakikishe kila gari imebandikwa namba. Tuombe wakuu wote wa kamati wahakikishe watu wao wana vitambulisho, na vitambulisho vinapatikana si sehemu nyingine, ni jengo la utawala, ambapo vitambulisho vya kamati zote vinapatikana pale. Sista yupo standby kwa ajili ya kukabidhi vitambulisho hivyo. Kwa hiyo tuombe kamati zote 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 za utekelezaji ambazo zinatekeleza shughuli ya leo na ya kesho, basi wawe na vitambulisho. Kumekucha, wana parokia ya Bikira Maria Mshindaji, basi mchangamke ili na wageni wanaokuja wakute tumechangamka. Kamati ya mapokezi, tunaomba mjipange vizuri kwenye tenti lenu, kwenye hema lenu, ili watu wanaofika wageni waweze kupokelewa na kujiandikisha mara moja. Na hapo hapo wageni watapewa vitambulisho. Kwa hiyo kamati ya mapokezi munahusika na ugawaji wa vitambulisho vya wageni, na muwapatie wageni wale walioorodheshwa ambao wametoka parokia mbalimbali za parokia za Jimbo Katoliki la Kigoma, Kwa hiyo tuombe sana kamati ya mapokezi uweze kushughulika na vitambulisho hivyo vya wageni wanatoka parokia tofauti za Jimbo Katoliki Kigoma. Tarehe 23 mwezi wa 2024 jimboni Kigoma. Tunaomba waamini na waalikwa wote tuweze kuwa standby kwa ajili ya kuelekea shule ya Mtakatifu Newman, ambapo tunawapokea viongozi wetu saa 5:45 asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huo huo tusisahau kuwa siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 4 2024 saa 3 asubuhi kutakuwa na misa takatifu na sherehe ya kuwapongeza viongozi wakuu hao Kanisa Kuu jimboni Kigoma. Wote waamini wote na waalikwa wenye mapenzi mema mnakumbushwa kushiriki bila kukosa. Ni siku yetu, ni siku ya jimbo, ni siku ya parokia zote, ni siku ya vigango vyote kuweza kuwapongeza viongozi wakuu hao ambaye ni Mwadhama Protease Kardinali Rugambwa na Mhashamu Askofu Mkuu mstaafu Paul Nangeza Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Kwa hiyo tunaomba sana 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 leo tujitokeze kwa wingi kuwapokea, na kesho tujitokeze pia kwa ajili ya kusali misa takatifu nao na pia kwa ajili ya kuwapongeza viongozi hao wakuu hapa Kanisa Kuu jimboni Kigoma.